Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Natumaini uko poa kabisa, uko good. Na today ndo tunaendelea kurindima weekend. Tunazidi kufurahia mambo mengi ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kwenye social media. Tunazungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter. Of course, cause watu wengi sana wanadis kulingana na moja kati ya post ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kumposti Marioo. Tunafahamu Marioo ni moja kati ya msanii ambaye ni chipukizi na ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Ni msanii ambaye ana sauti unique sana, watu wanaifurahia, watu wako proud kwake na kuna mengi ambayo anayafanya kitofauti sana. Ni msanii ambaye hata akiwa anaimba nyimbo yake watu wanaisikiliza, na sauti yake tunaweza tukasema ni bwana wa sauti ambayo kiukweli ni uniki, ni sauti yenye mamlaka kwa namna moja ama nyingine, na wadada wengi sana huwa wanasukumwa sana na nyimbo zake, hata na wakaka pia wengi sana, ila mafans kwa upande mkubwa sana ama pasenti, tukiangalia kwa pasenti kubwa ya wasanii ya mafans wa Marioo wako kwa upande wa wanawake. Sijui ni kwa nini, maybe kwa sababu unajua kina dada bana huwa wanaguswa sana na nyimbo ambazo zinabeba hisia za kimahusiano. Sasa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, Marioo alivyoweza kuchaguliwa kwenda kushiriki zile tuzo za Sound City MVP kule Nigeria, lakini akaweza kushindwa kuja na ile tuzo ambayo kiukweli alikuwa amechaguliwa kabisa kwamba ni yeye naye atashindana na wasanii wengine, na watu wakawa wametarajia kwamba maybe ndiye atachukua. Lakini mimi nataka nisukizie story ambayo inamhusu yeye hapo pamoja na Diamond Platnumz na kundi zima la WCB. Imeonekana kuwa na utofauti mkubwa. Hatujawahi kuona Diamond Platnumz ameweza kumposti Marioo kwa namna moja ama nyingine. Hatujawahi pia vile vile kuona lebo yoyote ya WCB ama mtu yoyote, hatujawahi kuona mtu yoyote kutoka katika lebo ya WCB ameweza kumposti Marioo kwa namna moja ama nyingine. Lakini imekuwa ni sintofahamu na ameonekana akipostiwa sana, akiwekewa hashtag na mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye ni Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe na watu wengi sana katika lebo ya WCB, wote wakiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa na mama yake Diamond Platnumz, Mama Nasibu Bi Dangote mwenyewe, ya kwamba kutakuwepo na wasanii ambao yeye atakuwa ni meneja wao na watasainiwa katika lebo ya WCB. Maybe ndio kimeanza kutimia, na tetesi inasemekana ya kwamba Marioo ni moja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi atakuwa katika lebo ya WCB na itakuwa ameziba pengo kwa wale wasanii ambao wameweza kuondoka katika lebo ya WCB. Hapo tunamzungumzia Harmonize pamoja na mkaka ambaye ni Rich Mavoko, waliwahi kuondoka kwenye lebo ya WCB na sasa hivi wako na mishe zao in town, wako na management zao. Hivyo basi inaonekana kabisa kwamba Marioo ni moja kati ya mkaka ambaye ametafutwa ili aweze kureplace zile nafasi ambazo zimeachwa wazi, na ni mkaka ambaye anaaminika kabisa kwamba ataleta utofauti sana katika lebo ya WCB, ataleta utofauti pia vile vile, maana kwanza kabisa atakuwa anaongozwa na mtu ambaye ana creativity. Mkaka Diamond Platnumz ni moja kati ya mkaka ambaye anaaminika kwa kila anachokifanya na creativity ambazo huwa Diamond Platnumz anatumia, basi watu wanaamini ya kwamba Mondi atafanya vitu vingi vya kitofauti. Mondi ataonyesha watu uwezo aliokuwa nao kupitia huyo Marioo. Ataonyesha kabisa jinsi gani ambavyo anaweza kutengeneza wasanii wengine wengi, na watu wanazungumza mengi wakisema kama kweli lisemwalo lipo, hili ambalo linasemekana kwamba sasa hivi Marioo ni moja kati ya msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB akiwa kabisa na meneja wake ambaye anaaminika ya kwamba kwa namna moja ama nyingine atakuwa ni Bi Dangote, mama yake Diamond Platnumz. Na jinsi ambavyo anazidi kupostiwa si na baby mama wa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz mwenyewe na watu mbalimbali ambao wako kwenye lebo ya WCB pia vile vile wakionyesha kabisa Diamond Platnumz jamani na Marioo sasa hivi yuko naye ni kitu kimoja, kwa sababu Diamond Platnumz hawezi tu, hata kama ndio walikuwa wana mwelekeo wa kuwa kwenye ile tuzo za Sound City MVP pale Nigeria katika jiji la Lagos, lakini bado haiwezekani kabisa Diamond Platnumz akaweza kusafiri na Marioo akatua naye Lagos pia na vitu vingi wakawa wanafanya akiwa pamoja. Hii ikaonyesha kabisa 100% ya kwamba Sasa hivi ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao wanatazamwa kwa ukaribu sana na Diamond Platnumz. Ni moja kati ya mtu ambaye anapikwa apikike aive ili aje kusumbua kabisa hapo baadaye, na Diamond Platnumz ndiye ambaye anafanya kazi hii hapa ambayo inategemewa kuleta matunda mengi zaidi, matunda mazuri zaidi ambayo kwa namna moja ama nyingine yana manufaa na yana faida kwa watu ambao wamemzunguka Diamond Platnumz, kwa Watanzania, Marioo mwenyewe, kwa watu ambao wamemzunguka, na atakuwa kimziki katika industry ya music. Tukianza kuchambua moja kati ya wasanii ambao wamelelewa WCB na wanafanya vizuri na walikuwa kama Marioo, kuna Lavalava, kuna Mbosso. Mbosso ni moja kati ya msanii ambao watu hawakutegemea kabisa kama atakuja kufika hapa ambako amefika. Mbosso sasa hivi anaheshimika, alienda kule Oman, aliheshimika, alipewa wadhifa, alifanywa yani kwamba yeye ni yeye, yani alipewa heshima yote kule na akaweza kupewa heshima pia katika upande wa dini, katika upande wa kazi yake kwenye industry ya music, akaheshimika kwa namna moja ama nyingine, na sehemu mbalimbali ambako Mbosso huwa anafika na kufanya one man show in the stage, lakini bado watu wanamfurahia na anazidi kufanya vizuri. Basi tunaamini kabisa kwamba Marioo naye kama ni kweli hizi tetesi zina uhalisia wake, isije ikawa ni story tu ambazo zinapita, maana wabongo kwa kuanzisha story ni noma kabisa. Kama ni ukweli kabisa kwamba Marioo ni moja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi na kuendelea atakuwa chini ya lebo ya WCB, basi naamini kabisa ya kwamba WCB inaenda tena kuamka kule ambako ilikuwa inarudi pale pale, kwa sababu watakuwa wamepata moja kati ya mtu ambaye ataziba pengo kwa wale wasanii wawili ambao walikuwa wameondoka katika lebo ya WCB na walikuwa hawajapatiwa watu wa kuziba pengo lao mpaka hivi ambavyo mimi nakusogezea hii story. Lakini Marioo ni moja kati ya msanii ambaye anaaminika kwamba atafanya mengi, atafanya mazuri zaidi. Je, nikuulize tu mtazamaji wa Bongo T, kwa mtazamo wako wewe unavyoona, ni kweli ya kwamba Marioo ni moja kati ya mtu ambaye atajitahidi sana kuziba pengo ambalo lilikuwa limeachwa na msanii, maybe anaweza akaziba lile la Rich Mavoko ama la Harmonize pia, kwa sababu tunajua Harmonize moto wake ulikuwa si mchezo, na tukumbuke tu kwamba Marioo ni mtu ambaye ana sauti yake ambayo ina mamlaka kwa namna moja ama nyingine, yuko unique, ni tofauti kabisa, hata maudhui yake tunayaona, mashairi yake katika nyimbo zake tunaona. Kiukweli ni moja kati ya mkaka ambaye huwa anafanya video zake ambazo si kwamba ni za quality ya juu sana, lakini huwa zina hit na ana trend kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Je, ni kweli kabisa ya kwamba ana uwezo wa kuziba pengo ambalo lilikuwa limeachwa na wasanii ambao waliondoka katika lebo ya WCB, either zibe la Rich Mavoko ama la Harmonize? Dondosha comment yako useme kama anafaa. Je, unaona ya kwamba ni chaguo sahihi kabisa ile ambalo Diamond Platnumz amelifanya, ama vile vile Marioo amefanya maamuzi sahihi kukubali kuingia mkataba na WCB na kukubali kabisa ya kwamba naye atakuwa lebo ya WCB na atafata matakwa na principle ambazo zitakuwa zimewekwa na nielekeze kabisa katika ile lebo ya WCB. Mimi natamani mengi sana yajiri, natamani mengi sana yawekwe hadharani, because tunafahamu kabisa kwamba lebo ya WCB sasa hivi inatazamwa na watu wengi, everybody ana attention pale, kila mtu anataka ajue. Kama 2019 Harmonize aliondoka katika lebo ya WCB, je, itakuwaje kwa 2020? Watu wanasubiri waone kama kuna mwingine ambaye atakacha. Na story ambazo sasa hivi zinaendelea hizo ambazo nimekusogezea kuonekana ya kwamba Tanasha Donna Oketch, Diamond Platnumz na watu wengine ambao wako chini ya lebo ya WCB wanaonekana kumsupport sana Marioo. Imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Haijawahi kutokea Diamond Platnumz akaweza kumpost Marioo, lakini for the first time ameweza kuposti na ni picha ambazo zinasambaa sana sasa hivi, watu wakichukua kutoka kwenye akaunti ya IG ya Diamond Platnumz na kusema kulikoni, kumekucha jamani, amkeni amkeni, kwa sababu mambo yanazidi kuwa moto. Huku Diamond Platnumz ameshindwa kujizuia, ameamua tu ambebe kabisa jumla jumla Marioo amweke kabisa katika lebo ya WCB. Sasa hivi tu habari ndio hiyo, kama ulikuwa hujajua habari ndio hiyo hapa mjini sasa hivi inayo trend ya kwamba Marioo ni moja kati ya msanii ambaye amebahatika kwa tetesi ambazo zinaendelea, inasemekana ya kwamba amebahatika bana kusainiwa katika lebo ya WCB akiwa na meneja wake ambaye inasemekana ya kwamba ni Mama Dangote. Je, kuna ukweli katika hilo hapo? Na vipi wewe unazungumza ya kwamba Marioo anaweza kuziba mapengo ambayo yalikuwa yamebakizwa na msanii Harmonize, either Rich Mavoko ambaye aliondoka naye katika lebo ya WCB? Funguka uzungumze, maana Diamond Platnumz akianza kumpika Marioo tutamsahau hata kama ni yule Marioo ambaye alikuwa akilalamika akiwa anaimba nyimbo zake ambazo kiukweli watu wanasema yeah, of course huyu kaka anajua, lakini quality ya picha inakuwa ndio Sababu kwa sababu kipato hakijakaa mkao. Mimi naamini kabisa kiukweli akiwa chini ya management ya WCB atafanya mengi mazuri, mengi ambayo yalikuwa hayajatarajiwa, mengi ambayo yatakuwa ni ya kitofauti zaidi na zaidi. Mimi nikueleze tu kwamba mambo yanazidi kupamba moto. Hii ni industry ya music na ni industry ya music ambayo tunaizungumzia hapa ni ya huko kibongobongo. Tuko bado ndani ya TZ, tunataka tuchambue na tujue what will happen pale ambapo Marioo ataanza kupikwa na kupikika na Diamond Platnumz. Tumtegemee Marioo mwingine sana wa kimataifa ambaye ata make headline sana dunia kiujumla. Mambo yanazidi kupamba moto, mambo yanazidi kuwa fire fire zaidi. Mimi ni Ania nani kuambie tu kwamba comment yako ni ya muhimu sana, alafu ukisubscribe na kutana na notification unakuwa umetisha zaidi. Kesho nao pia ni siku. Kumbuka tu kwamba East to West we always the best, maana ndiko unapata mastori maudambudambu yote ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bye bye.